Sababu kubwa zifuatazo. Kwanza ni kutokana na uwepo wa mkutano mkuu wa bodi za maji za mabonde, lakini pili, kampeni ya upandaji miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji nchini, lakini pia mpango wa uhifadhi wa vidakio vya maji na azimio la mawaziri wa kisekta juu ya uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji nchini.
Maji ni kitu muhimu sana. Maji, yani kila mnyama na mdudu, hata sisimizi, ni lazima apate maji. Sasa sisi kama sisi binadamu tunashindwa kulinda maji. Mnasema dunia tabia ya nchi. Sio tabia ya nchi. Nchi haina tabia, watu ndio wana tabia mbaya. Kwa sababu ukisema tabia ya nchi, mimi nashangaa tabia nchi mfanye nini? Mambo yote yanaharibika kwa sababu ya binadamu. Nchi mimi tangu nazaliwa mlima huu Mbeya haujahama kwamba eti una tabia umechoka ukahama. Naomba waheshimiwa wote tushirikiane, wale walinzi wa misitu, tukiwa pamoja tusisingizie tabia ya nchi, tulinde wote kwa pamoja na tutakuwa na uwezo.
TFS wanapopanda miti kwenye maeneo kama hayo, basi wapande miti kama ambayo leo umezindua kampeni, ambayo ni rafiki kwa maji, na isiwe ni miti ambayo itavunwa, ibaki hapo miaka yote, ili vyanzo vyetu vya maji na kingo zake viendelee kuwa salama.
Ili kukabiliana na wahalifu, mkoa umejipanga kusimamia matumizi ya sheria ya hifadhi ya mazingira ya mwaka 2004, sheria ya misitu ya mwaka 2002 na sheria ya maji ya mwaka 2009. Hii itasaidia katika kukabiliana na wimbi la uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nawakaribisha sana katika mkoa wa Mbeya. Hizo ni salamu fupi za wananchi wa mkoa wa Mbeya.
Kuhakikishia Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yako ya Wizara ya Ardhi imeendelea kufanya kazi za zilizotukuka na tunaendelea kusajili vipande vya ardhi na hata maeneo haya ya ambayo kuna vyanzo vya maji nao pia tumeendelea kuyatambua na kuyawekea alama ili kuweza kuhakikisha usalama wa maeneo hayo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie pia nafasi hii kukushukuru kwa niaba ya Wizara ya Madini kwa sababu ulituzindulia mkaa mbadala, na ule mkaa unatokana na madini ya mawe, mkaa ambao sisi tunaendelea kujielekeza kuuzalisha kwa wingi baada ya mitambo ambayo tumeiagiza kutoka nje kuwasili, mitambo ambayo itawekwa kwenye kila kanda walau kama mitambo minne, ili tuzalishe mkaa mbadala kwa matumizi ya nyumbani ambao utakwenda kunusuru miti yetu na kuhakikisha kwamba tunahifadhi mazingira kwa kutokukata miti hovyo.
Endelea kufanya jambo kubwa muhimu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nalo ni kuzuia mizi katika maeneo ya vyanzo ili maeneo haya ambayo ni catchments yaliyovamiwa na yakapoteza labda uoto wa miti uweze kurejesha uoto wake kwa njia ya asili, ambayo ni njia ambayo ni ya gharama nafuu lakini ya uhakika zaidi, sambamba na kupanda miti kama ambavyo umeendelea kutuelekeza.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukuhakikishie sisi wasaidizi wako, ajenda yetu ya kuhakikisha swala zima la kuhakikisha vyanzo vya maji na maeneo mengine yote mtambuka tunaenda kuyafanya kwa nguvu zote. Niwaombe wadau wote kwamba tushikamane kwa pamoja katika utunzaji wa mazingira. Bila mazingira hakuna umeme, bila mazingira hakuna maji, bila mazingira hakuna chakula, bila mazingira hakuna malisho ya mifugo yetu.
Nipongeze kweli bonde, niwapongeze wenye viti pamoja na wakurugenzi ambao ni wa bonde. Kama bunge, kama kamati, tumeweza kupitia sheria ya namba 11 ya mwaka 2009 ya kulinda na kuhifadhi rasilimali za maji, ambayo naomba wananchi wote tuweze kuitekeleza kwa kikamilifu kusudi tuweze kulinda vyanzo vya maji. Bila ya kulinda vyanzo vya maji hatuwezi kufika mbali.
Maendeleo ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji yanaanza na mimi. Maendeleo ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji yanaanza na wewe. Maendeleo ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji yanaanza na sisi sote kwa kushikamana. Sisi ni viongozi, Mwenyezi Mungu ametupa karama, Na uwezo wa kuweza kuisaidia taifa letu, lazima tuende tukalisaidie pamoja kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu kwa ajili ya kuzungumza.
Ndugu viongozi na wananchi wenzangu, nimefurahi kushiriki uzinduzi wa kampeni ya upandaji miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji. Sasa, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote na waziri wa nchi TAMISEMI ulisimamie hili. Muhakikishe kila mkoa unazindua programu kama hii nchi nzima. Kwa hiyo wakuu wa mikoa wote mkazindue kama tulivyofanya leo asubuhi, na nyinyi wote mkafanye kama hivyo katika mikoa yenu, mlioko humu ndani na wanaotusikiliza. Sasa kupitia kauli mbiu inayosema utunzaji endelevu wa vyanzo vya maji kwa ustawi wa jamii na ukuaji wa uchumi, mimi naamini tunakumbushwa umuhimu wa rasilimali za maji na wajibu wa kuzitunza. Sasa najua tumeambiwa hapa kwamba katika mwaka huu wa fedha lengo ni kupanda miti 2,500,000 kwa mabonde yote hapa nchini. Sina wasiwasi, ninaamini kwamba malengo haya yanawezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Maji na Waziri wa TAMISEMI, ni matarajio ya serikali kwamba mtatuletea taarifa ya upandaji miti ya mwaka huu wa fedha, na bila shaka natarajia nione kwamba hiyo miti 2,500,000 imepandwa, lakini vile vile natarajia kwamba miti hiyo itatunzwa mpaka ikue. Msilete tu idadi ya miti iliyopandwa. Kama baadhi imeliwa na mchwa, mpande tena, mhakikishe inamwagiliwa, mhakikishe mnasimamia. Wengine hawageuzi, ndio sehemu ya kuchunga mifugo yao. Mhakikishe haiungui na moto.